Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vituo vya kulea watoto yatima mkoani Geita vimeiomba serikali kwa kushirikiana na wadau wengine kuwawezesha bima za afya kwa watoto wanaolelewa katika vituo hivyo, kwani wanapata changamoto kubwa ya kimatibabu pindi watoto hao wanapoumwa. Akizungumza na Kurasa kwa niaba ya viongozi wa vituo hivyo, mkurugenzi wa kituo cha Bright Right Organization Center Method Daniel, wakati akipokea msaada uliotolewa na Umoja wa Wanaume wa Kanisa la KKKT Usharika wa Upendo Geita kwa watoto wa kituo hicho, amesema kuwa changamoto kubwa kwa vituo vingi vya kulea watoto yatima ni ukosefu wa bima za afya kwa watoto hao.
Ya kwa upande wa bima, mtoto anapopata changamoto ya kuugua, ukweli tu ni kwamba anatibiwa kama mgonjwa wa kawaida, kwa sababu hamna mtoto mwenye bima yoyote ile. Na tulijaribu kufuatilia ile ya watu 6 ya 30,000 ile, lakini na penyewe tukaona kama changamoto zilikuwa zimeingiliana mahitaji mengine, kabisa tuachane nalo. Kwa kwenye bima bado hatujapata mlango wa nini tufanye.
Wito wetu sisi kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri tumeleta vifaa hivi, lakini tunatoa wito aidha kwa makanisa mengine wajitokeze kusaidia watoto wengi walioko mitaani wanarandaranda. Tunapowaacha tunasababisha taifa bovu la kesho.
Katika mpango wa kutoa bima kwa watoto tutaona huku mbele katika mipango yetu, kwa sababu bado tunafikiria mambo mengine makubwa zaidi na mahitaji ambayo ni ya lazima zaidi kwa vituo ambavyo vimevitaja, ikiwa ni pamoja na yatima, kuna watu ambao ni walemavu.
Tuendelee na Kurasa. Waendesha pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama bajaji mkoani Dar es Salaam wamesema kuwa kwa sasa biashara kukodishwa kumpeleka mteja masafa marefu imekufa, na hivyo wanategemea kupakia abiria kama wanavyofanya daladala, ikiwa ni njia pekee ya kujipatia kipato. Wakizungumza na Kurasa, madereva hao wamesema sababu kubwa ni uwepo wa bajaji nyingi pamoja na usafiri mtandao uliokuja kupunguza kabisa gharama za nauli kwa abiria.
Ongezeko la vyombo, lakini pia bei ya kuchangia kidogo imeshuka kuliko kukodi. Kwa hiyo unakuta kama mtu alikuwa anaenda anakodi bajaji kutoka hapo kwenda posta 20,000 ya kuchangia 5,000. Kwa hiyo mtu anashawishika kwenye kuchangia kuliko kwenye kukodi.
Ni biashara za mitandaoni zimeua bei za kukodi, kwa sababu ukisema unaenda sasa hivi posta, zamani sasa tulikuwa tunaenda 30,000, 25,000, lakini hapa mtu akirequest utashangaa imekuja 16,000. Sasa mtu hawezi kukukodi wewe, lazima ata request. Kwa hiyo ndio imesababisha.
Kukodiwa ni kwa kiwango kidogo sana, zaidi zaidi ndo done. Kwa mfano bia enda Mwenge, akikodi bajaji shilingi 10,000 mpaka 15,000, lakini ipo bajaji ambayo anapakia Mwenge 2,000 2,000. Hawa wengekuwa ndio abiria wangefanyaje?
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakulima wadogo wilaya Morogoro wakiwemo vijana na wanawake wamepatiwa elimu ya usawa wa kulipa kodi katika jamii wanazoishi na kushiriki katika mchakato mbalimbali wa utungaji sera, miongozo na sheria itakayowezesha kutambua haki yao. Akizungumza katika kikao cha kutambulisha mradi wa usawa wa kikodi kwa wakulima, afisa mipango kutoka shirika lisilo la kiserikali Pelum Tanzania, Anna Marwa, ameeleza malengo ya mradi huo.
Kuwezesha wanawake waweze kushiriki katika michakato mbalimbali ya utungaji wa sera, miongozo na sheria ambayo inaweza kuwasaidia katika kuwezesha wao kushiriki katika masuala ya ulipaji wa kodi katika ngazi ya jamii wanazoishi, lakini pia hata ngazi ya taifa. Lakini pia wao kama wanawake waweze kushiriki katika pia kuonyesha namna gani wanaweza kuhamasishana wao kwa wao katika masuala ya ulipaji wa kodi. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaboresha maisha yao, hasa wanawake na vijana.
Tunapozungumzia masuala ya usawa katika kodi, tunaangalia ni kwa namna gani kodi ambazo zinalipwa zinamsaidia mkulima mdogo katika maendeleo yake. Kwa hiyo tunazungumza swala la usawa tukimaanisha kwamba serikali inapokuwa inatumia kodi zake lazima izingatie watu wenye mahitaji, lazima izingatie watu ambao ni vipaumbele, hasa kwenye sekta ya kilimo tunaangalia sana wakulima.
Kuwafundisha watu kwamba na wao pia kama wanawake na vijana wanastahili kumiliki mali, na kimsingi mali sio vitu, mali ni ardhi. Kisha kuwa na ardhi, maana yake hiyo ndio mali. Sasa kama wanafundisha masuala ya ardhi, na hiyo hasa ndio mali ambayo inaweza kuwafanya wananchi waweze kuwa wakaaminika popote, akakopa, akafanyaje.
Elimu tuliyopata kuhusiana na kodi tunaenda kuitumia kama wakulima wadogo, kwa sababu pale mwanzo tulikuwa hatukujua kwamba mimi kama mkulima napaswa kutoa kodi.
Maana kama napaswa kutoa kodi na kama kodi niende nikaitolee wapi, tulikuwa hatujafahamu. Lakini kwa utambuzi niliokuwa nao, najua kwamba kodi ina maana gani na inanisaidiaje na nanufaikaje na kodi.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.